Hey guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye Chanel yangu. Kwanza kabisa nakukumbusha kusubscribe ili unapata video zangu mbalimbali kuhusiana na tiba asilia, urembo pamoja na elimu maisha. Kama unavyoona hapo shepu langu mimi, nataka nikufundishe na wewe jinsi utakavyoweza kupata shepu kama la kwangu. Hivyo fuatana na mimi katika video yangu hii hapa. Kwanza kabisa takiwa uwe na tomato chili sauce kama hii hapa unavyoiona. Pia unatakiwa uwe na mafuta ya Baby Johnson kama haya hapa unavyoyaona. Lakini pia unatakiwa uwe na tangawizi ambayo imekwisha sagwa kama hii hapa unavyoiona. Hivyo ndivyo utakavyokuwa navyo. Sasa jinsi gani utakavyoweza kutumia vitu hivyo ili viweze kukupatia wewe shepu, kuwa na umbo zuri kabisa kama nilivyoonyesha umbo langu mimi hapa. Kwanza kabisa unatakiwa uapply, yani uweke chili sauce yako katika tangawizi hii hapa kama nilivyoweka mimi. Umeona, nimeweka chili sauce yangu katika tangawizi. Chili sauce yako iwe kwa, yani namaanisha kwa wale ambao hamtuelewa, yani tomato iwe tomato ya pilipili namaanisha. Pia uwe na Baby Johnson, mafuta ya watoto haya ya maji. Kwa hiyo utaadi Baby Johnson hapa katika mchanganyiko wako huu, na baada ya kufanya hivyo mchanganyiko wako utakuwa kama hivi hapa kama ulivyopata wa kwangu. Na baada ya kufanya hivyo utakoroga exactly kabisa. Sipendi kutumia kijiko kwa sababu vijiko vyangu huwa natumia kwa ajili ya kulia chakula. Kwa hiyo nitatumia mswaki wangu hapa ili kuweza kuchanganya mchanganyiko wangu hapa. Kwa hiyo utachanganya vizuri kama hivi ndivyo huwa ninavyofanya. Baada ya kuchanganya mchanganyiko wako utakuwa kama hivi. Sasa jinsi gani utakavyoweza kutumia huu mchanganyiko wako ili kuweza kukupatia wewe kuwa na shape nzuri, kuwa na umbo nzuri kabisa kama nilivyoonyesha umbo la kwangu mimi. Mchanganyiko wako huu utakuwa unautumia usiku wakati wa kulala. Utakoga vizuri, utapaka mchanganyiko wako sehemu husika, sehemu unayotaka kabisa. Kama ni kwenye hips utapaka kwenye hips, kama ni makalio utapaka kwenye makalio vizuri kabisa. Na baada ya kupaka utavaa tight ya cotton ambayo haibani sana. Baada ya kuvaa tight ya cotton ambayo haibani sana, utalala na mchanganyiko wako huo mpaka asubuhi. Baada ya kulala na mchanganyiko wako huo, utakoga na utakuwa unafanya hivyo mpaka utakapopata umbo ambalo unalitaka wewe uwe. Yaani namaanisha kama utataka kuwa na umbo kubwa kabisa zaidi sawa, kama utapenda umbo lako liwe la kawaida lakini una shepu, una umbo nzuri, una hips, una makalio, basi utafanya hivyo mpaka utakapopata shepu ya umbo unalolitaka. Nikukumbushe kusubscribe ili unapata video zangu mbalimbali kuhusiana na urembo. Bye.